Nimetengeneza mashine ambayo ina uwezo wa kufua umeme, na wakati itakapokuwa inafua umeme ina uwezo wa kujichaji yenyewe. Ilini cost kwa siku moja, ama naweza nikasema masaa tu wakati wa kuitengeneza.
Mimi naita mashine, labda kuna jina lake.
Mashine ni kifaa ambacho kinachokusaidia katika utendaji, yani chochote kile. Kama nahitaji kutengeneza kitu mwenyewe najipanga tu kifedha, najipanga na vifaa.
Tuanzie na hapa cha kufua umeme, tuone kilianza vipi hadi kufikia hapa na kuweza kuzalisha umeme wenyewe. Ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya, ni kukaribishe katika kipindi chako bora kabisa. Kama kawaida yetu Jai, tunatembelea vijana mbalimbali ambao Allah amewabariki vipaji, na siku ya leo tupo hapa Mkele Shauri Moyo Zanzibar. Tumemtembelea kijana mwenye kipaji cha ajabu. Ni kipaji gani hiko? Ni kipaji ambacho kimejificha, bila shaka tutakufichulia siku ya leo na utakiona pia, na kijana ni nani tutakujuza na kukuonyesha pia ni kijana gani na anajishughulisha na kitu gani ama amevumbua kitu gani. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Somad bin Osmani. Karibu sana. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Naam.
Kwa jina?
Jina langu naitwa Sabri Hussein Juma, na mkazi wa Mkele hapa Shauri Moyo, ndiko ambako nakaa. Naam.
Bila shaka kama ulivyomsikia ni Sabri Juma na yupo Mkele hapa. La mwanzoni ambalo tunataka kufahamu ni kuhusiana na hiki kipaji, labda ni kipaji gani ama ni kitu gani ambacho umevumbua?
Katika vitu ambavyo nimevumbua ni vitu vingi ambavyo nimeshavumbua na watu wanavitumia katika mazingira ya kijamii, lakini leo ambacho nimekivumbua ama leo tutakachokionyesha nitaonyesha ni vitu viwili ambavyo vina kwa kijana ambacho atakayekuwa anajishughulisha vitakuwa vinamuingizia kipato, lakini kwa yule ambaye atakayekuwa anatumia bila shaka naye atakuwa na uwezo wa kuingizia kipato, lakini pia anaweza kuendeshea maisha yake mwenyewe binafsi. Kwa ndicho ambacho tutaviona kwa siku ya leo inshallah.
Ndiko ambacho tutakiona kwa siku ya leo. Bila shaka mtazamaji una hamu ya kutaka kukiona ni kitu gani hiko, twende atuonyeshe, lakini pia tujuze ile mchukua muda gani, lakini ni kitu gani hasa ambacho amekivumbua ama kukitengeneza. Vijana na vipaji Zanzibar, tumuone huyu.
Okay, sawa. Leo tutaangalia vitu viwili ambavyo cha kwanza ni box ambayo ina uwezo wa kwa masuala haya ya masuala ya broadcasting. Tutaiangalia ingawa tumeitengeneza kitambo, lakini wakati leo mmekuja tunaweza tukaionyesha kidogo kwa jinsi ambavyo nimeitengeneza na jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Lakini pia kifaa cha pili ambacho nimekitengeneza, nimetengeneza mashine ambayo ina uwezo wa kufua umeme, na wakati itakapokuwa inafua umeme ina uwezo wa kujichaji yenyewe wakati utakapokuwa unaitumia. Yani cost yako ni kuinunua tu, na cost yako nyingine kwa ajili ya service baada ya miaka miwili, ama inategemea na jinsi gani ambavyo utakavyokuwa unaitumia. Kwa hiyo nimeitengeneza na ili ni cost kwa siku moja, ama naweza nikasema masaa tu wakati wa kuitengeneza, kwa sababu nilikuwa kabla ya kutengeneza kile kitu nilikuwa yani najua nini nataka kutengeneza. Sio kwamba labda wakati nataka kutengeneza najaribu niweke hichi niweke hichi, hapana. Kwa sababu kuna mimi mwenyewe binafsi kabla ya kufanya kitu chochote kwanza nakuwa nakifikiria kwanza, nataka nitengeneze kitu fulani. Kwa hiyo kabla ya kukitengeneza, baada ya kukifikiria na najua nini nitafute na kitu gani nipate ili nipate kitu fulani, kwa sababu wakati nafanya najua wazi nafanya kitu fulani kwa ajili ya kupata kitu fulani chenye uwezo fulani kwa matumizi fulani. Kwa hiyo nakuwa wakati ninapoanza kukitengeneza sichukui muda. Kwa hiyo kama nahitaji kutengeneza kitu mwenyewe najipanga tu kifedha, najipanga na vifaa, then nafanya tu moja kwa moja. Kwa hiyo nakuwa sichukui muda mrefu kwa ajili ya kukitengeneza. Hivyo
Unaweza kuwa mbunifu na ukatamani kutengeneza vitu tofauti tofauti, lakini wakati mwingine inakuja labda experience ama namna gani ya vitu kuvipata. Lakini wamezungumza kwamba una uzoefu, lakini pia unajua kitu gani unataka kukitengeneza na vifaa ambavyo vinahitajika. Labda kuna elimu yoyote umeipata ukiachana na ubunifu na kipaji ambacho Allah amekujalia?
Naweza nikasema elimu, kwa elimu ya skuli Siwezi kusema sina, kwa sababu elimu ile ya msingi kama ambavyo tunavyofahamu ninayo, na ile ndio elimu kama ilivyoitwa msingi, kwa sababu elimu ile ndio inaondosha ujinga na kukufanya wewe ujielewe. Ile ninayo, lakini elimu ya pili kwamba kuendelea, nimefikia form 2, lakini nashukuru Mungu, siwezi kutoa fadhila. Mimi ni muumini sana wa kumshukuru mtu ambaye amenisukuma kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na naamini hichi kituo pia kinahusika na masuala ya dini. Mimi ni muumini sana wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mambo mengi kwamba wakati utakapokuwa unataka kujifunza kitu ama umekumbana na mtihani wowote, unafahamu kwamba ule mtihani ambao umeukuta ndio ambao unakusukuma wewe kwenda matawi ya juu zaidi. Ila ukiwa una kauli ya kwamba mtihani unakushusha, basi hata Mungu atakushusha mwenyewe. Kwa hiyo kila hatua ambayo unayoipita kunakuwa kuna mitihani, lakini ndio ambayo imenikuza mpaka hapa kufika. Mimi nimesomeshwa na UNESCO, nimepata nafasi ya kusomeshwa na UNESCO na nimesomeshwa zaidi ya miaka 3 kama sikosei, lakini kulikuwa kuna vitu najifunza kupitia wao, lakini nikajiongeza mimi mwenyewe binafsi wakati nafundishwa vile vitu. Na wakati nafundishwa ilikuwa tunasomeshwa masuala ya sauti, masuala ya broadcasting, masuala na mengine ya ufundi ufundi na nini, lakini mimi nilijiongeza zaidi wakati nilipokuwa najifunza. Nilikutana na watu wenye vipaji tofauti, na wakati vitu nilikuwa napenda, kwa hiyo nikawa nabadilishana mawazo na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu nimejikuta kwamba automatically navipenda na naweza kuvifanya, kwa hiyo nikaamua kuvifanya. Ingawa sio kazi ambayo inaniingizia kipato sana hii ambayo naifanya, kwa sababu nafanya kwa starehe, iko ndani ya damu yangu. Nafanya kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu, nafanya kitu kwa ajili ya kuisaidia jamii, nafanya kitu kwa sababu nakipenda. Kwa sababu unaambiwa usifanye kazi ambayo ulikuwa huipendi. Kwa hiyo nafanya kitu kwa ajili ya kukipenda. Kwa hiyo elimu, kuhusiana na elimu, naweza nikasema elimu ya hivi vitu ninayo kwa sababu nimesoma, na nashukuru sikusoma ndani ya Zanzibar tu, nimesoma mpaka nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania nimesoma kuhusiana na hii masuala ya electricity designer. Yeah.
Naam, siku ya leo tutaangalia vifaa viwili ambavyo amevibuni na kuvitengeneza yeye mwenyewe, kikiwemo cha kwanza ni kifaa cha kuzalisha umeme ama cha kufua umeme, lakini cha pili ni cha kurushia matangazo. Labda tuanzie na hapa cha kufua umeme, tuone kilianza vipi hadi kufikia hapa na kuweza kuzalisha umeme wenyewe.
Okay, kifaa chenyewe ni hichi hapa ambacho tunakiona wakati huu. Hii ni mashine, naweza nikasema, naweza tukaita inverter, tunaweza tukaita generator pia. Lakini generator tutaita generator kutokana kwamba ni kifaa ambacho kinacho rotate, yani ina mota ambayo tunaiona hapa. Hii ni mota ambayo mota hii kwa ajili ya kutoa moto kwa kuizalishia hii transformer. Lakini pia hapa pana box ambayo tunaiona hii. Hii ni box ambayo itakayokuwa kazi yake ambayo nimeiweka hapa ni kwa ajili ya kuzidisha voltage, lakini pia switch on na kutuonyesha voltage ambazo zinapatikana katika betri. Lakini pia kwenye switch, hii ni switch ambayo inaruhusu kuweka standby hii mashine. Hii mashine ingawa haikwisha bado, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kuja kuvitengenezea kwa ajili ya kuifanya ya kisasa, kwa sababu hii bodi ambayo ipo hapa ni kwa ajili ya testing board ambayo tumeiweka bado haijawa rasmi. Kwa hiyo ili iwe rasmi ni kuna vitu vinahitajika viwepo. Kunahitajika kuwepo usalama, yani socket breaker ambazo zitakazokuwa zinafanya kwa ajili ya kulinda kifaa chako ambacho unachokitumia, lakini pia kukulinda wewe ambaye mtumizi, kwa sababu unaweza ukaja ukakamata bahati mbaya ama ikatokea bahati mbaya umekanyaga waya wakati tayari umeshaunga kifaa chako. Kwa hiyo ile socket breaker, kutakuwa kuna socket breaker za aina mbili. Kuna socket breaker ambayo itakayokuwa inalinda kifaa chako lakini utakachukua unakitumia, lakini pia kutakuwa kuna socket breaker ambayo itakayokuwa inakulinda wewe maisha yako, kwamba hiyo itakuwa ina ampere ndogo sana kwa ajili ya itakapotokea short yoyote kwamba ya kukanyaga mtu ama labda kuingia kiumbe chochote ambacho kinachotumia system ya damu iweze kukata kwa second 5. Kwa naamini kama ukiwa umekamata waya kwa second 5, yani ile umekamata ikitetemeka, yani kitendo cha ikate, alafu itulie kwa ndani ya second 5, ndo ndipo ijirestart kuwaka tena hii mashine. Kwa naamini second 5 kwamba ulikuwa kama umekamata waya ama mtoto ameshika, naamini atakuwa ameshaweza kuondoka katika ile eneo ambalo alikuwepo. Kwa hiyo nadhani bado haikuisha. Kwa hiyo hivyo vitu vingine tutakuja kuviweka, nadhani itakuwa mwendelezo. Kama mtu atakuwa anaangalia Jai, tutakapokuwa tumemaliza hii mashine, nadhani tutakuja kwa ajili ya mwendelezo na kuja kupata vipindi vingine kwa ajili ya kuja kuangalia. Lakini pia kuna control. Hii control Ndio system nzima ya hii mashine. Kama tunavyofahamu, tukisema control ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tuseme akili bandia tuseme. Hii kwa ajili ya yani ndo ina process vitu vyote ambavyo vipo hapa. Hii control, yani hii ndo inapokea moto wa DC ambao wa betri hizi hapa ambazo tunaziona hapa chini. Hizi betri hizi moto wake ukitoka hapa ndo unaingia hapa. Ukishaingia hapa una survive, unakuja katika hii mota. Hii mota ndo inatoa moto kwa ajili ya kuipa hii transformer. Na transformer ndo ina output kwa ule matumizi ambayo tunahitaji sisi kuyatumia. Na hii mashine yetu ina wati 2000. Wati 2000 ampere 42. Nadhani hapa kama baadaye tunaweza tukaja tukaona au tutampiga picha atakuja taangalia vizuri. Ziko hapa ambazo zinaonyesha. Kwa hiyo atakuja kuangalia vizuri kwa sababu pana catalog yake hapa. Nadhani tutakuja tutaona au wakati wa muunganiko nadhani tutakuwa tutaona vizuri. Lakini pia hapa pana kipima mita au kipima umeme, nadhani pia nacho tutakuja tutakiona ambacho kinaonyesha kuanzia volti 0, 100, 120 mpaka volti 30. Lakini hii mashine tumeitengeneza kwa mahitaji yote ya mtu, au nimeitengeneza kwa mahitaji yote ya mtumizi wa umeme.
Na ndio jingine swali langu nilikuwa nataka kukuuliza pia, labda umeitengeneza sasa tujue matumizi yake nyumbani, tunaweza kuitumia mashambani au?
Yeah. Hii mashine unaweza kutumia kwa mahitaji yote ya umeme, mahitaji yote. Yaani hii ina volti kuanzia 0 mpaka volti 60 AC. Yaani nikizungumza AC ni moto ambao ulikuwa bado haujapozwa, ambao ni huu tunaotumia majumbani. Volti 0 mpaka volti 600 namaanisha kwamba una uwezo wa kuarrange volti wewe ambao unahitaji matumizi yako. Kwa sababu kuna vifaa ambavyo vinakula umeme mwingi, kuna vifaa ambavyo vinachukua umeme mdogo, kuna vifaa ambavyo vinachukua standard voltage, yani umeme ule wa kawaida ambao tunatumia 220, 230. Tukizungumzia 220, 230 tunagusia TV, tunagusia pasi, tunachukua blender. Lakini kuna vitu vingine vinahitaji volti kuanzia 230, 240 na kuendelea. Tunachukulia kwenye viwanda vile vya kupasulia mbao na nini, ingawa kule hatujafikia sana, ila ziko mota ambazo zinatumika kwenye majumba kwa ajili ya kupandishia maji, kwa ajili ya washing machine, zile zinahitaji kuanzia volti 230 mpaka volti 240. Kwa hiyo unakuta pia una uwezo wa kutumia hii mashine. Na hii mashine pia unaweza ukatumia mashambani.
Usisahau.